Swali lingine, kuna mtu aliuliza kwenye back channel Polepole alisema utahudhuria mazishi.
Ndio.
Ni swali tu la kijamii hilo, lina umuhimu wa kulijibu.
Ah, ndio. No, wala matatizo ya kwa maana ya Mheshimiwa Ndugai, si ndio?
Je, naamini hivyo kwa sababu ni msiba ambao umetokea leo na ameuliza kwenye back channel hivyo, kwa sababu ni swala la kijamii, nimeona ni bora niliulize.
Sijakuwa na uhakika bwana, mimi nitawaambia ukweli wa rohoni na msinielewe vibaya.
Karibu.
Mi bwana, naaminigi mambo ya kufa ni yani, naaminigi yani ukishatangulia mbele ya haki kwenye dini yangu mimi huwa ndo tumemalizana. Kwa naweza nikatuma mkono wa pole, naweza nikashiriki kwenye mazishi, lakini nisiposhiriki usinishangae kwamba sikuwa mtu wa maana. Ni kwa sababu hiyo moja ya msingi tu, lakini kwa sijajua ratiba ikiwepo naweza kushiriki au nisishiriki, lakini kwa hakika nitapeleka mkono wa pole huko. Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, watu wote wenye mapenzi mema, na Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Humphrey Polepole. Nilitamani sana kuungana na umma wa Tanzania. Wakati najiandaa kupanda mtandaoni, nimeona taarifa mtandaoni ya kwamba ndugu yetu Job Yustino Ndugai aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo napenda, kwa sababu ni kitu kimetokea wakati huu, napenda kuungana na mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wameshamaliza muda wao, lakini kwa maana ya bunge taasisi, watumishi, wana CCM na Watanzania wote kwa ujumla kutoa pole za dhati kwa familia ya ndugu Job Yustino Ndugai, na choweza kusema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina na asante sana.